Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko shwari.
Kanda ya Pwani ndio Dar es Salaam iko hapo na ndio kitovu cha uchumi wa nchi, na angalau pato la watu wa Dar es Salaam wa kanda ya Pwani kidogo lipo juu kulikoni kanda nyingine.
Sawa.
Unauona mwamko wa watu linapokuja kitu kuchangia chama cha siasa kwenye harakati?
Ya, nakubaliana na hilo kwamba Dar es Salaam ndo kitovu cha uchumi cha nchi yetu yote, lakini vile vile wakazi wa Dar es Salaam huwezi kuwatoa nje kwenye jambo kama kubwa kama hili la uchangiaji. Na sio leo, tangu kuasisi kwa mageuzi miaka ya 90 shughuli nyingi hufanyika Dar es Salaam, na wakazi wa Dar es Salaam wamekuwa wakijitolea kumbi, mali, fedha na muda. Kwa hiyo ninaamini hata jambo hili na kwa kuwa ndo tunalipeleka kwenda kulipeleka wazo kwa wananchi wa Dar es Salaam, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani ninaweza nikajitamba kwamba najua Dar es Salaam ndio itaongoza kwenye uchangiaji kama itakuwa mnaona michango kwa kila mkoa na kwa kila kanda. Watu wa kanda ya Pwani hawezi kuniangusha kwenye hilo.
Na wewe ni mmoja wa watu wenye wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Unadhani unapima uungwaji mkono wa wale followers wako utakuwa kwa kiwango gani, kwa namna unavyoangalia ile saikolojia ya watu ambao wanakuunga mkono kwenye mitandao?
Ya watu wa namna hiyo kwangu naweza nikasema ni watoaji. Kabla ya jambo hili tu tumekuwa na mambo mengi ya kijamii. Pale watu wanapokuwa na kesi, watu wanapokuwa ni wagonjwa, tumechanga matukio mbalimbali, lakini vile vile hata matukio tu ya hizi harambee za kumsaidia mwananchi mmoja mmoja. Watu wangu mimi ambao nimesema ni wafuasi, kwa maana ukiondoa tu wale wana Chadema wamekuwa ni wachangiaji wakubwa sana. Huu ni kwao ni kama mtihani. Kama alivyosema hapa makamu mwenyekiti kwamba isitoshe tu kutuambia tuko pamoja, huu ni mtihani kwao kwa sababu tunaenda kuwapima kwa vitendo. Ile tupo pamoja inaonekana kweli au inakuwa ni kwa maneno tu. Sisi wachache tumejitolea ambao tuko tayari kufa kwa ajili yao, kuumizwa kwa ajili yao na kufungwa kwa ajili yao. Wao wengine wanaogopa kazi zao watafukuzwa na mambo mengine, hatuwezi kufanana. Lakini kwenye jambo hili wananchi na wanachama wengine ambao hawezi kwenda front, wajibu wao ni kutuma shilingi tu hata wakiwa chumbani waonekane, ni kusupport hao mabadiliko na harakati ziendelee. Kwa hiyo ni kipimo kwao. Tukishindwa sisi watakuwa wametupelekea ujumbe kwamba hatuko nao pamoja kama wanavyotuambia. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa kuwa mambo mengine tulikuwa nao pamoja na tukafanikiwa, hata kwenye jambo hili tutaenda kushirikiana na kufanikiwa kwa pamoja sisi na wao, na kipimo hiki ninaamini kabisa watakishinda.
Asante. Dorcas, kama una swali kwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na Mwenyekiti wa Kanda ya Pwani, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, watu wengi wamekuwa wakimchangia Mheshimiwa John Heche kama John Heche akiwa kwenye kampeni zake za uchaguzi, lakini ukiwaambia changieni chama kama chama, wanaona okay, hizi pesa zinaenda tu kule Chadema, yani ile kapu la jumla jumla. Je, unawaambia nini sasa kwamba ndio walikuwa na mazoea kumchangia mtu as a person, sasa wakachangie, yani zile pesa za John Heche ziende kwenye chama? Je, unawaambiaje katika hizi namna mbili? Karibu.
Asante. Nafikiri watu wengi walionichangia mimi labda kwenye harakati zangu za tangu actually mimi nimekuwa diwani nikiwa mwanafunzi. Siku